Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, bana, tupo SD hapa tunakuja kufanya maunyama kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vizuri sana, Sambro White hapo hapo Marekani anafanya kitu ambacho kitakuwa na utofauti sana na ameimba nyimbo na Nyagomani hapa Kempo.
White Gang. Bana bato chapeni.
Inaitwaje hivyo?
Bana bato chapeni.
Inaitwaje?
Bana bato chapeni.
Bana, huyu jamaa anaweza sana na bango kama unavyoliona limetoka Dar es Salaam na limetupata hadi hapa.
Sambro White. Hapa imetoka Dar es Salaam hii hapa.
Kuna picha kadha wa kadha, unaona toto limewaka, toto limewaka, na hapa tupo kwenye sherehe ambayo baadaye itakuja kuwaka kabisa zaidi ya hapa.
Shida watoto waelewi. Ya watoto waelewi. Ah, unajua nini mwanangu? Sambro White hapa ameona hale birthday yake na wasiojiweza pamoja na wazee, ndo kama amefanya kitu kama na hichi.
Birthday yake na wazee. Sawa basi, geukia kamera ili tuweze kuzungumza vingi zaidi.
Ya ya tupo.
Bana, Sambro White bana ana miaka mingapi? Maana kitu anachokifanya ni amazing sana.
Kwa sasa Sambro White kwa sasa ni miaka 26.
Yaani 26 na ana watoto wangapi?
Ya Sambro White ana watoto wawili.
Watoto wawili.
Marekani ana mtoto mmoja, hapa Kempo ana mtoto mmoja. Ana ya.
Kwa hiyo ina maana kwamba ana wake wawili.
Ya.
Na huko Marekani alienda mwaka gani labda?
Sambro White ameenda Marekani ilikuwa 2023.
23. Kwa hiyo ina maana kwamba hadi sasa hivi ana miaka 2 yupo kule, si ndio hivyo?
Ya. Ya.
Basi bana, Sambro White bana ni mtu ambaye anajali walemavu wasiojiweza na anafanya kitu ambacho kina utofauti. Leo utaona mwenyewe kuna zawadi ambayo itatolewa na mtu atakayeileta, basi tutaweza kuzungumza naye baadaye, tutakuonyesha kitu ambacho ulikuwa unakitamani kwa muda mrefu bana. Niliona majuzi kati hapa aliimba na Nyago nyimbo moja hivi ambayo sasa hivi
Nyagomani featuring Dalmo Boy.
Dalmo Boy hivi ya Sambro White bana, kuna anaitwa White Gang, White Gang sijui hiyo ndo kampuni yake nyingine au vipi?
Ya, featuring Sambro White, ya. White Gang ni yani amna White Gang ni kama vile ana yani ni kama vile genge ambayo anatengeneza yeye mwenyewe.
Genge lake.
Na ndio ukimwangalia hata kwenye WhatsApp utakuta genge kama na hili. Ya.
Na kwa nini t-shirt hadi aweke picha yake?
Unajua t-shirt aliweka kwa sababu unajua yeye ni mtu kwanza, ni mtu na nusu.
Mtu na nusu.
Ya.
Na ukiangalia t-shirt amewapa watu wangapi? Kwa sababu natamani nione wengine ambao watakaofika waje na t-shirt tofauti tofauti. Rangi zipo ngapi?
Yaani rangi zipo, yani hapa rangi zipo, yani t-shirt ni tano. Ni ya kwangu hapa hivi.
T-shirt tano.
Yaani hapa kumebaki nne. Kwa kila mtu hapo anamwambia ajiandae avae t-shirt zake tuje hapa watu wazione.
Kwa hiyo ng'ombe mzima analiwa na watu watano,
Ah, unajua mbuzi sio ng'ombe mzima, ni mbuzi mnyama.
mbuzi mnyama au ndo Nyago mwenyewe huyo mbuzi
Hamna, sisi tunamla tu, hata wenyagu mane tunamla.
unamla?
Ya got you.
Bana, hata Nyago bana analiwa, maana anajiita mbuzi.
Sasa ukiangalia kule, piga kule mambo aliyofanya Sambro White kule, kuna hebu angalia bati.
Kuna nguruwe kule, nguruwe nyumba ya braza au ya maza
Ameweka tu wasihangaike, family ihangaike kwa nini wakati yeye mwenyewe yupo kule Sambro White.
ipo Marekani.
Yeah.
Sambro White.
Hebu imagine hili bango ushaliona wapi?
Hili bango lenyewe limechukua kama bei gani?
Ile hapa ilitoka Dar es Salaam. Tume request hili bango. Sema picha zake zote hizi hapa. Na picha fa zake, fa zake, mazake, yeye huyo hapa, yeye huyo hapa, yeye huyo hapa, yeye huyo hapa.
Madha huyo hapo.
Yeye huyo hapa, hizi hapo tukaandika Sambro White. Yeye tena huyo hapa, yeye huyo hapa.
Kwa nini hakumweka fathers?
Yeye. Father hajawekwa.
Hajawahi.
Unajua father kama hakuwekwa, unajua father sio mwana sanaa, Sambro mwana sanaa.
Ni mwanasanaa.
Sasa kwa nini tumweke father hapo?
Sawa.
Yeah.
Sasa ningependa kujua kwanza t-shirt zenyewe zipo tano, na kwa nini awape tu watu watano na wengine wana rangi nyingine tofauti na hii hapa?
Yeah. Unajua hizi t-shirt hizi tano kwanza, hizi tano ni za maadmin wake. Watu wakubwa.
Oh, kumbe hii rangi hapa ni ya maadmin.
Ila kuna zingine 150 za wasiojiweza wa SD.
Ah, kumbe ndo nimeelewa. Sasa unipe tofauti kati ya mbuzi ambao amechinjwa leo na ng'ombe ambaye atachinjwa kesho.
Yeah.
Inakuwaje hapo?
Yaani Huu mbuzi, huu ni mbuzi mnyama. Mbuzi mnyama anachinjwa, yani ni kama vile tunafanya kama yani
Ndo analiwa leo, aidha huyo ng'ombe ndo ataliwa.
Huyu mbuzi, Maana hapa ni mbuzi tano.
Ataliwa lini?
Nilikuwa nimekuficha kidogo. Ni mbuzi tano.
Eh bana,
Na ng'ombe mbili.
Ng'ombe mbili.
Yeah.
Eh bana. Kumbe maunyama yapo bana. Anaitwa Sambro White.
Sambro
Sambro White bana, popote ulipo bana, sisi tunakukubali sana kwa sababu unafanya kitu ambacho kinatushawishi. Hata hapa hapa SD tuna enjoy sana. Sisi wenyewe ni wageni lakini tumekuja kuenjoy. Nimeshapewa kreti ya bia, lakini kreti ya bia yenyewe nimesema kwamba mimi sinywagi jamani, mimi sinywagi pombe. Kwa hiyo nimeshukuru tu kwa hiyo ambayo umeweza kunipatia mimi kama presenter wa Sadi TV. Bana, ikiwa kwamba ndo unatufuatilia basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Bana, basi neno moja kwa Sambro White.
Sambro White mwanangu unyama sana. Nakubali. Ila watu wasikose kusubscribe na kulike na
kucomment, kushare,
kushare. Sadi TV and Sambro White.
Bana, nyimbo yake bana ilitumwa kwenye akaunti gani labda?
Ilitumwa kwenye akaunti ya Sambro White inaitwa Bana Bato Chapedi.
Bana Bato
Chapedi, Bato Chapedi, Bato Chapempa. Oh, ngoja brother naye aje
Bana, brother tunakuhitaji jamani, tunakuhitaji, tunakuhitaji, nataka tuweze kuzungumza.
Kwanza koti kwa toa koti nyeusi.
Bana.
Toa koti, toa koti.
Brother mwenye maunyama sasa tunamkaribisha aingie hapa stejini kwetu ili tuweze aweze kutuambia chochote kile ambacho mdogo wake ameweza kukifanya.
Namkaribisha brother.
Na yeye ni White bana. White, White, White.
Brother Yeah.
Karibu. Brother, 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 Bye, karibu sana.
huyo.
Yeah,
Karibu sana, karibu sana. Basi naomba uweze kuzungumza kitu kuhusiana kwanza na kitu ambacho leo mmeweza kukifanya. Basi ngoja kwanza niweze kukusogezea hivi. Nikufanyie maunyama fulani hivi. Basi nataka uweze kutuambia kwanza wewe unaitwa nani na unapatikana wapi?
Asanteni sana. Mimi naitwa kwa jina la Gabriel Joseph, maarufu Gabi White.
Ndio. Gabi White.
Kama
Yaani hiyo white inatembea na familia au vipi?
Ndio.
Damu hiyo.
Na maana huyu ambaye mnaongea naye ndio mwanzilishi wa jina White.
White.
Ndo kaka mkubwa wa Sambro White. Ina maana anataka kumaanisha kwamba hii ni familia ya Joseph na Mama Maua. Kiasi ya kwamba tumeamua kufanya hiki kwa sababu ya kuwapa company ndugu zetu ambao tumeamua kufanya nao sherehe kama hii ya siku ya leo.
Ndio.
Mimi naitwa Gabriel, naishi Dar es Salaam, Tanzania.
Ndio, ndio. Sasa nikija nikiangalia kwanza jinsi ulivyovaa kuanzia chini hadi juu. Hii hapa cheni ni ya dhahabu, si ndio hivyo?
Yes.
Hivi imechukua kama milioni ngapi?
Kwa takriban hesabu za haraka haraka, kwanza hii ni kilo kama gramu 5 hivi. Nimechukua thamani ya 500,000 ya Tanzania.
Gramu 5. 500,000.
Ndio.
Bana, naona micheni micheni mizahabu dhahabu, yani hadi pete pete fulani hivi. Hii hapa ni almasi.
Ndio.
Na ukija ukiangalia ina jicho fulani hivi la wanasema Mercure Rouge.
Ndio.
Sasa ninapenda niweze kujua kwanza hiyo pete yenyewe inachukua bei gani?
Ya, tuseme ukipiga hesabu ya jumla ya cheni, pete na saa kwa pamoja na vitu vyote nilivyovaa hapa, milioni 3 inaanguka chini.
Milioni 3.
Haina kazi kabisa.
Bana, Sambro White bana, mimi nakukubali sana.
Yaani milioni 3 inaanguka chini kabisa Kitanzania. Yote kabisa imelala.
Wacha.
Milini pamoja na perfume na nulikiyesu unasikia kamforomforo Yani ni milioni 3 kabisa.
Yaani nasikia harufu Mimi mwenyewe natamani brother, natamani niwe kama wewe.
Ndio.
Na kuwaje kama wewe sasa?
Ah, kawaida tu, ni hali ya kujituma. Maisha ni kujituma.
Vipi kazi ambayo unajishughulisha nayo kule DZM?
Okay.
Ni shughuli gani ambayo huwa unajishughulisha nayo?
Ya, ni kweli mimi ni businessman, nafanya biashara. Nachukua mizigo yangu natuma nje ya nchi na nyingine nimewekeza pale pale Dar es Salaam. Kwa hiyo ukifika Dar es Salaam sehemu kama vile Mbezi, Kinondoni, Ubungo, ukiuliza Gabi White na mtoto mdogo ananijua, hata alipo kwenye mimba anajua yeye.
Pale pale Dar es Anakuonyesha. Bana, kumbe brother naye ni mtu wa hadhi za juu bana, ngazi za juu sana.
Ndio. Ndio. Yeah.
Na tukija tukiangalia sherehe hii hapa umeiandaa kwa muda wa siku ngapi labda?
Hamna, ni kitu tu.
Itafanyika miezi mingapi aidha siku ngapi aidha wiki ngapi?
Okay, by the way, huu ndo mwanzo. Huu ndo mwanzo tumeanza kwa sababu ya kwamba ndo mwisho wa mwaka. Unajua mwisho wa mwaka ukifika, familia tofauti tofauti zinakuwa na Picha fulani ya kusema kwamba wagawe kidogo na familia waweze kula kitu fulani na familia. Na sisi kama sisi familia ya mzee Joseph na mama Maua tulijisikia kwamba siku ya leo, tarehe kama ya leo na kesho na kuendelea hadi kufika Januari, angalau tushirikiane na ndugu zetu kwanza wa village ya hapa hapa SD ambapo ndo tulitokea sisi.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo tuliamua kwamba ndugu zetu hawa wajane, wazee, watu wasiojiweza, niseme walemavu, angalau ile kidogo tulionao tuliyofanikiwa na sisi kuipata, angalau tugawe pamoja na wao.
Kwa hiyo ina maana kwamba leo kuna mgao wa kitu fulani.
Ndio.
Na vipi, nimesikia kwamba leo ndo birthday yake ya kiongozi wetu ambaye ametuweka hapa.
Yeah.
Yaani alizaliwa mwaka gani hadi kufikia hapa sasa na miaka mingapi?
No, ina maana yeye alizaliwa ilikuwa ni 90 na 2001 ndo amezaliwa tarehe kama ya leo.
Tarehe kama
yaani ina maana sasa hivi amefika 30 na zaidi hivi ukiangalia miaka ambayo anayo kwa sasa. Yani 29 kwenda 30. Yaani ni miezi tu inakosa kufikia 30. So ni mtu mzima kwa sasa, ni baba wa watoto watatu. Ana watoto wa kiume wawili na mtoto wa kike mmoja, wawili wakiwepo Tanzania, mmoja anaishi naye Dar es Salaam, mwingine yuko hapa, mwenye jina langu yuko hapa kijana, na mwingine yupo huko kwa Marekani.
Ndio.
Kwa hiyo ni baba wa familia, ni responsible tunasema katika lugha ya Kifaransa. So ni mtu ambaye analea majukumu ya familia. Ndio.
Responsable de famille.
Ndio.
Sawa, basi ningependa uweze kutuambia kitu kuhusiana na sherehe ya leo, mmejipangaje na itamalizika muda gani?
Ya sherehe ya leo sisi tumejipanga kwa sababu ya kuweza kutoa mgao kwa hawa ndugu zetu ambao ni wajane na yatima ambao wanapatikana kwenye kijiji cha SD. So hapa tulikuwa na muda, tulikuwa tunawasiliana na the village ambao ndio wahusika wa kijiji hiki. Wanaratibu walitupa kusema kwamba hawawezi wakaita watu kwa pamoja kwa sababu kutokana na mila na desturi ya hapa, mazumuni hapa walipo wanapoishi kambi ya wakimbizi, ni vitu vimeshakatazwa na mkuu wa makazi wa hapa. So wanakuwa na program ile wanafanya, wanatembelea mtu baada ya mwingine, nyumba kwa nyumba, wanampa taarifa kwamba naenda sehemu fulani kuna hiki. Kwa hiyo na sisi ndio tulikuwa hapa tukiwasubiri wafike ili ule mgao waweze kupewa, maana tuliwaandalia mambo mazuri tu waweze kufurahi wazee wetu kidogo, angalau wao wanapasha chai. Unajua hapa baridi nini na kadhalika, ile chai kidogo na inasaidia kuchemsha viungo vinakuwa vinafanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo, muda wote wakati wote sherehe itaanza.
Sasa kwa hiyo keki itakatwa muda gani?
Keki muda wote tu, muda wote, yani watu wakishafika fika kidogo,
Mimi mwenyewe natamani hiyo keki yenyewe ifike sasa hivi yani.
Kwa hiyo Cha msingi wewe kama mkao wa kula tu. Keki inakuja utaipata.
Naona Sawa, nimepewa kreti ya bia.
tena kabisa, tulia tu.
Ile kreti ya bia sasa sijaelewa maana yake ilikuwa ni nini.
Ya ile kreti ya bia ni karibu ya kusema kwamba you are welcome. So mnaambiwa karibuni.
Ndio
kwa sababu ndo tunaingia kukata keki itakatwa baadaye. Kwa hiyo ile keki ile ni baadaye, ile soda kunywa kwanza kwa sababu upashi ili utulie. Kwa kusubiri keki ije baadaye. Yani ile ni ya mkao wa kutulia. Ndio maana yake ya kupewa soda. Yani ni karibu.
Asante sana. Na mbuzi ambazo mmeweza kuzifunga japo hatujaweza kuzionyesha, lakini tutazionyesha ili msiwe mnasema kwamba labda tunafanya kitu ambacho hakipo. Hapa kuna mbuzi tano, pia kuna ng'ombe wawili. Sasa hao ng'ombe wawili sijui watachinjwa leo, aidha hawa mbuzi ndo watachinjwa leo kwa sababu ya hii sherehe.
Leo sisi tuna mbuzi, tuna ng'ombe. Tuna mbuzi na tuna ng'ombe.
Bana, wanampulizia hadi marashi kwanza.
Ng'ombe
acha kwanza kupulizia, acha kwanza kupulizia.
Kawaida kawaida, tuendelee tu na kawaida. Ni kawaida yake anafanya hivyo kwa sababu muda wote anajua kaka yake ananukia muda wote. Kutokana na mazingira tuliopo, hutaki kidogo unajua nini kiufupi
unajua sisi mwanaume ni harufu.
Nyama inachinjwa leo, mbuzi anachinjwa leo na ng'ombe anachinjwa kesho.
Mbuzi
na maana hapa tunao mbuzi kama wa sita hivi na tunao ng'ombe wawili ambao wanafamilia wanatakiwa wale wanajamii. Ina maana hii inafanyika kwa sababu ya familia ya village, ila ng'ombe ni kwa sababu ya familia ya ukoo wa Balinga. Wanakula ng'ombe mbili ambazo zimeandaliwa, ila mbuzi na kadhalika, hiyo sayo nini na nini watapata ni wajane wa village.
Asante sana.
Na maana mambo ni mazuri zaidi ambayo yameandaliwa kwa sababu ya sisi kuweza kutimiza hilo. Kiuhakika mambo ni mazuri na ni makubwa na kila kitu kitafanyika na kitakaa vizuri. Yeah. Familia kama familia imejipanga na tunayo furaha kubwa kwa sababu ndugu zetu wamepokea hilo kwa moyo mkunjufu ili tuweze kuchangia kwa pamoja. Ni jambo jema sana la baraka pia.
Asante sana. Pia kwa kitu ambacho mnaweza mnakifanya iwe endelevu, kwa sababu msiishie hapo, kwa sababu mnapotoa misaada kwa watu wanakuwa wanawaombea dua njema. Na ningependa uweze kuongea basi kitu kimoja kuhusiana na mdogo wako na kuwasalimu watu ambao wapo huko USA, watu wawili.
Ya, kitu ambacho mimi naweza kukiongea kwanza kwa wanajamii na watu wa village ya SD, niseme hiki tunayokwenda kukifanya siku ya leo ni kwa sababu ya watu wa SD, ni maarufu kwa sababu ya watu wa SD. Na itakapofika siku itaenda mpaka juu ya SD, itavuka mipaka, itakuwa ni kambi mzima, kwa sababu tumepanga na tumeashiria kufanya hivyo. Huu ni mwanzo tu na tumejisikia baraka. Watu wa SD mpokee hii baraka vizuri, kwa sababu mtoto wenu amejisikia Sambro kufanya hivyo kwa sababu ya baraka, alijua hapa ndo alikuzwa. Na wazee ndo wanampa mtoto baraka. Kwa hiyo mtu yule kidogo anapata kama riski Mungu amempa, amesema nichangie na wazee wangu waje watano, ni jambo la baraka, kwa sababu hata maandiko matakatifu yanasema heri mtu yule aliaye na wanaolia, maana atabarikiwa sana. Sasa dogo amejisikia kwamba aliye na wanaolia, ale na wajane, ale na yatima, awe na wazee, ni jambo la baraka. So Mungu ambariki na Mungu amuwezeshe, na palipotoka hiki patoke na kingine. Yeah. Na hiki ni kidogo na kikubwa bado kinafata. So wakipokee kwa moyo mkunjufu. Kibinafsi tumefurahi, tunashangilia, tunasapoti na tunatoa mkono wa baraka, na tunamwomba Mwenyezi Mola wa Taala afanye nini? Abariki.
Abariki.
So, ni jambo la heri.
Asante sana. Bana, basi maliza na kusalimia watu wawili tu.
Sina salamu sana kwa watu wengi, bali naweza nikawasalimu wawili na watatu tu, akiwemo ni yeye bwana mdogo. Wa kwanza ni babangu mzazi ambaye amenifanya mimi niwepo hapa duniani.
Asante sana.
Joseph Msambia, anapatikana Marekani,
Ya, Mzee Joseph bana, salamu hiyo hapo ikufikie popote pale Ndio.
Georgia na Texas, Mbili. Na mama yangu mzazi pamoja na yeye bwana mdogo mwenyewe Sambro White, mama yetu mzazi alinifanya mimi ndio niwepo hapa natamba leo, Maua Joseph.
Maua mama yetu hapo, salamu hizo
Mama Gabriel, yani salamu nyingi zimfikie mahali alipo. Mama nakupenda sana, wazazi wangu nawapenda Kila la heri na tumeshukuru sana kwa hiyo.
sana.
Ndio.
Bana, mimi naizungumza hapa naitwa Dan Official, tupo kwenye sherehe ya Sambro White bana, na kaka yake ni White White, yani familia yote ni ma White White. Bana, natamani hata na mimi ningeongeza jina niitwe Dan White, lakini haiwezekani kwa sababu kitu ambacho anakifanya ni kizuri sana bana. Endelea kusapoti watu ambao wana mahitaji maalum, kwa sababu wakikuombea dua basi pale palipotoka hichi kunaongezeka na kingine. Na hapa tupo kwenye sherehe, tunasubiri keki ikatwe ili tuweze kusherekea kwa pamoja, na nitakuonyesha jinsi gani wanavyogawa vitu kwa watu ili tuweze kufanya hivyo, na isiishie hapa. Kwa yote yule atakayeona basi iweze kuwa endelevu, muwe mnasaidia watu ambao wana mahitaji maalum. Bana, nakusalimia Ebunga Lolacha popote ulipo hapo USA, na dada yangu ambaye ananisupport sana anaitwa Mami Lo. Bana, salamu ziwafikie. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.